Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wasallim tasliman kathira. Amma ba'du, tunaendelea na kitabu chetu cha Mi'atul Maani wal Bayani, kitabu cha Muhibbuddin Al-Halabi, mtu katika miji ya Halab, Suria huko, katika masala yanayofungamana na ilmu al-balagha. Jana tulianza kuzungumzia moja katika ilmu zinazofungamana na balagha, nayo ni ilmu al-maani. Tukasema ilmu al-maani ni ilmu ambayo mtu anajifunza katika elimu hiyo zile njia ambazo zitaweza kukusaidia kuyafanya maneno yako yaendane na mazingira yalivyo, zile njia ambazo unatakiwa uzitumie ili maneno na mazungumzo utakayozungumza yaendane na muktadha al-hal. Ndio ilmu al-maani, inakufundisha njia kama tumia neno hili, tumia kitu hichi, tumia kitu hichi, kitu hichi kina maelezo haya na haya na haya. Kwa hiyo ukikitumia kile kitu kinayafanya maneno yako na mazungumzo yako yanakuwa ni yenye kufuata muktadha wa hali. Kwa jana tukawa tumeangalia kwamba milango ya ilmu al-maani iko mingapi? Iko 8. Nitaja kwamba munhasirul abwabi fi 8, milango yake iko minane. Tukataja mlango wa kwanza ni isnadu, kwa uzungumza kiasi kidogo tu, kwa sababu tunafanya ikhtisari, nataka kurefusha. Tukazungumza jana isnadun, tukaona namna ambavyo isnad inafanya kazi. Tukaielezea kwamba isnadi ina sehemu mbili au ina mambo mawili. Isnadul khabari, kwa asili ya mazungumzo anayoyazungumza mtu yanakuja katika al-i'lamu bil khabar. Ukimwambia mtu mazungumzo, lengo lako akuelewe, unataka umuelekeze kitu. Hiyo ndiyo asili ya maneno ya kwanza. Lakini pia asili ya maneno ni kumjulisha kwamba wewe unaelewa kile alicho nacho. Ishara au an yush'ira, an tush'irahu bi annaka alimun bi amr, ni wewe